Ni fake life. Wanawake wengi niliwauliza sababu, mimi napenda mwanaume wangu nimjue na niambie uhalisia wa maisha yake, lakini asipofanya hivyo nikigundua alichokuwa ananiambia ni uongo, inanikera sana. Unajua kuna ile namna ya kujimwambafai fulani hivi, mtu anataka aonekane kwamba yuko maisha ya juu, lakini kiuhalali hayuko maisha ya juu, anazima gari, kumbe anaishi kwa mikopo. Wanawake wengi walioniambia, wakigundua inawakera sana hilo jambo. Wangependa kujua uhalisia wako kwa kwenye maisha uko level gani, ili wajue mnaanzia wapi atakwenda juu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha pili ambacho kimeonyesha kimewakera kwa kiwango kikubwa sana. Jambo la tatu ni ile kupelekeshwa kwa oda na amri kila wakati. Wewe fanya hiki, hivi na hivi. Yaani utafikiri ni polisi na mtuhumiwa. Wengi wanasema sawa, tuna submit, tunanyenyekea kwa wanaume, lakini wenyewe wamekuwa kama vile wanataka kutupelekesha na kutukandamiza, wamekuwa kama ni mapolisi. Kwa hiyo unakuta mtu anasema sina raha nyumbani kwangu, yani kama vile ninapelekeshwa, ninaendeshwa, yani maisha yamekuwa hayana furaha. Hata kama watu wana pesa, wana magari, pengine wanaishi maisha mazuri, chakula kizuri, lakini mtu hana raha kwa sababu anaona kama vile niko katika utumwa, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi napewa oda tu, mimi napewa amri tu, si mawazo yangu hayasikilizwi, maoni yangu. Yani hicho kitu kinawakera. Wanatamani pia na wawe treated kama watu ambao wana mawazo, ambao wana hisia, ambao wana mchango pia katika familia au katika mahusiano ambayo yapo. Hili jambo la tatu ambalo wanawake wengi wamelieleza. La nne, kilishangaza sana hichi pia. Wanasema wanachukizwa au wanakereka na wanaume ambao wana mood. Yaani unajua wanasema kwa maneno haya ambao niliwauliza wengi watumia neno hili kwamba watu ambao wako too emotional, watu ambao wana emotional swings, tunasema mood swing. Anasema tumezoea hayo mambo kwa wanawake wenzetu, lakini sasa hivi unakuta kuna wanaume wao pia wana mood swing, yani wako too emotional, yani na wenyewe pia wanatakiwa kupetipeti na nini. Anasema hichi kitu kinamfanya mwanamke ajione kama vile hayuko na mwanaume ambaye angeweza kuwa protective, angeweza kuwa leader kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta ndani ya nyumba kila mwanamke ndio inabidi awe anambembeleza mwanaume, au mwanamume amenuna hataki kuongea, yani amenuna tu kwa sababu tu wamekasirika, naye ananuna. Anasema hizi tabia tushazizoea kwa sisi wanawake, lakini wanaume hatujazizoea. Lakini anasema sasa hivi zimekuwa kama too common. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameonyesha kinawakera sana. Yaani mtu unakuta amekuwa ananuna sana, anamnunia mke wake au anamnunia labda rafiki nani mchumba wake, na ni mwanaume. Sasa anasema hiko kitu kinakuwa kinawakera sana. Kwa sababu imezoeleka kwamba wanawake ndio wanatakiwa wabembelezwe. Sasa hivi ni kama sema mtu anamneni kama vile anataka mwanamke ndio awe anambembeleza mwanaume, anampetipeti, yani iko too emotional. Jambo lingine ambalo liniambia la tano ni kwamba wanachukizwa au wanakerwa sana pale ambapo mwanaume priority yake au kipaumbele chake ni mwili tu wa mwanamke. Yaani anachotaka ni mwili wake tu, hamna kitu kingine. Hajali hisia zake, hajali mawazo yake, wala hamjali yeye kama mwenyewe. Anasema yani mtu anachotaka ni mwili wangu tu. Anapohitaji labda pengine kufanya tendo la ndoa ndio ananishika au ananijali. Lakini katika maisha mengine hajali hisia zangu, hajali naendeleaje, hajali kama mna mawazo, hajali kama na stress. Yeye the only thing anachotaka kwangu ni mwili wangu tu. Hata tumegombana, amenifanya, amenikwaza, lakini mwisho wa siku anachotaka ni mwili wangu. Yaani hicho wengi wameeleza kwa maumivu makali. Na kwa maneno mengine kuna watu wengine mpaka wanasema, yani wanawake wengine wanasema mimi mbona kama naona kama nabakwa tu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hamna ile emotions, hamna emotional attachment, hamna ile caring ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo hiki wamekiongea kwa uchungu sana kwamba wanaume wengi priority iko kwenye mwili. Wanasema priority ya wanaume wengi iko kwenye mwili tu wa mwanamke, lakini hajali hisia zake, hajali anaendeleaje, hajali kama ana stress, hajali mawazo yake. Hicho kitu wamekiongea kwa hisia na imeonyesha kinawakera sana. Lakini kitu cha sita ni kutokuwa na muda nao. Na kisingizio ambao wanasema wanaume wengi wamekuwa wakitumia ni kwamba niko busy natafuta kwa ajili ya familia. Wame appreciate sana wanaume wanaotafuta kwa ajili ya familia. Lakini wanawake wengi ambao nimeongea nao kwenye utafiti ni kwamba wameonyesha kusikitishwa na kuhuzunika sana kwamba mtu wangu hana muda na mimi, kwamba tunafanya kila kitu kama wanaume lakini hatuna muda nao. We don't spend quality time with them. Na hiyo inawakera na inaumiza sana. Anasema wanaume wengi ukiwaambia kwa nini una muda mimi, wanasema unataka muda, kwa nini mimi sifanyi? Watoto sipeleki shule, silipi ada, chakula hakipo, gari sija kununulia, si nguo sija kununulia, saluni sina kupa hela. Yaani anaelezea vitu alivyomfanyia. Wanawake wengi wamenishangaza sana. Kwa wao it's not about what men do to them only. It's most important to them is how men make them feel.
Wanaume wanafanya ajisikiaje? Hicho ndio kimekuwa cha muhimu zaidi. Nasema hata kama tuna kila kitu, lakini kama I don't have time with you, sina muda na wewe wa kuongea, wa kuenjoy pamoja, wa kufurahi. Na sio lazima, yani ni ule muda quality time tu ile. Sema wanaume wengine unakuta akirudi ofisini, ametoka ofisini amerudi nyumbani, anasalimia tu, anakula, yuko kwenye laptop au yuko kwenye simu muda wote, au yani yeye yuko busy na makaratasi na vitu kama hivyo, hana muda na watu. Nasema hichi kitu kinawakera na kimewaumiza sana. Na cha mwisho ni kutowasifia. Anasema wanaume tunakereka pale ambapo hatusifiwi na wao. Unakuta nimetoka nyumbani nimevaa vizuri, haniambii, lakini naenda kusifiwa nyumbani, naenda kusifiwa ofisini, naenda kusifiwa njiani nikipita, naenda kusifiwa na muuza genge nikienda kununua matunda, nasifiwa na kondakta nikipanda gari, nasifiwa. Anasema tunaumia kwa sababu tungependa mtu wa kwanza kutusifia au kutuambia tuambie tumependeza au tunaonekana vizuri, au ni mtu wangu wa karibu. Lakini wanaume wengi wafanye hicho kitu na wanawake kinawakera.